Nampenda, ila nampenda sana Zompa, nampenda miezi 6 kwenye mahusiano.
Ah, kitambo sasa unajua sema haupo naye hapo.
Sipo naye.
Eh?
Sipo naye.
Haupo naye.
Halo.
Mm. We Maina.
Fungia. Maina.
Maina. Maina.
Maina, fungua mlango bwana. Zompa again jamani, leo niko pande za Kimara Korogwe. Wanapaita Kimara Korogwe, pande fulani hivi kuna miinuko miinuko. Nimeteseka jamani, njia za kuja kwenu mabonde mabonde, vibajaji. Ah, bwana nikikuja na pikipiki. Nyie mmepazoea huko.
Ah, tumepazoea huku mbona. Kawaida, unyama sana.
Unyama au sio? Sasa nyie pisikamisha sasa pisika zinakaa kama Masaki. Umeona? Mbezi Beach, Mbezi Beach, nyie mbona mmekuja Uswahilini au mmefuata mjengo?
Mjengo tu. Tatizo mjengo.
Mwenye fence mmepoa au sio?
Mm.
Ah, kwanza kabisa jamani, mimi dadangu alini DM kwenye TikTok. Umeona, ameniambia na mimi nina kipengele changu. Umeona, nikamuuliza uko wapi, kama ndio Kimara Korogwe. Mimi nikaamua nije kufika ili nimsikilize anasemaje. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Maina.
Maina.
Mm.
Jamani, yule dada mnayemwona hapo nyuma toka nilipofika. Yaani hataki kuniona. Aliyeniita ni huyu. Sasa huyo sijui ndio shoga yake. Yaani hataki kuniona. Sasa mwana yeye Zompa, mimi nakujua. Hataki challenge na ndo amejificha. Utaki hata kuwasalimia watu wewe mdada. Mambo.
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Sasa ujifunue kidogo jamani, watu wakuone.
Sitaki.
Ah, ni udada sheria zake ngumu. Hataki kuonekana. Oh bwana, ndugu zangu wako jijini huko sija akaniona. Mambo atakuwa mengi. Ah, so mbaya. Kwa dadangu ameniambia bwana, changamoto yake kubwa ni kwamba yeye mpenzi wake hamuelewi elewi. Si ndio hivyo?
Ndio.
Kwa sasa mpenzi wako hamuelewi elewi.
Yaani simuelewi hii wiki nzima, yani simuelewi kiujumla. Nikimpigia simu apokei, akipokea yani hivyo simuelewi, meseji zangu anijibu, simu zangu apokei, yani simuelewi kiujumla.
Kwa hiyo yani wewe unahisi labda mpenzi wako unahisi alikuwa labda na mambo mengi, labda ana cheat na nini, ndio maana unahisi kama kuna vitu vimeenda tofauti, uongo?
Nahisi itakuwa na cheat maana yani sasa hivi yani ni amekuwa yani haeleweki kabisa, tofauti na mwanzo. Yani sasa hivi haeleweki.
Kwa hiyo unahitaji tumchallenge, au sio?
Nahitaji ni challenge ndio ili nijue ukweli basi.
Na ukishajua ukweli utafanya maamuzi gani?
Sitafanya maamuzi yoyote, tutakubaliana na hali halisi.
Kwa hiyo hata kama ukigundua wewe unachitiwa, oh hivyo hivyo utanyosha mikono juu, utaendelea kuwa na mpenzi wako.
Taendelea naye kwa sababu ndo nimempenda, tafanyaje?
Imani huyu dada ana kiti chake kabisa mbinguni. Na kikuta kiti chake kaekewa kwa sababu ameshakubali achitiwe asichitiwe, atang'ang'ania humo humo, au sio? Watakuja wataondoka, ile utabakia.
Ila mimi nitabaki hapa hapa.
Basi poa. Nitakachokifanya mimi ili uweze kujua kupata uhakika kwamba mpenzi wako ni mtu wa aina gani, ama anaweza kukuchiti au hawezi kukuchiti, mimi nitamfanyia challenge ndogo tu. Ah, naomba uandike namba zake. Ah, jamani, nitakachokifanya mimi nitaomba dadangu, samahani hutaki kuonekana, lakini naomba utusaidie katika hiki kitu kwa niaba ya faida ya rafiki yako. Sauti yako tu, yani hata kuonyesha sura yako utaonekana, lakini naomba tu tusaidie hiki kitu kwamba mimi naomba unisaidie umpigie simu, yaani mimi hapa nampigia shemeji yako. Ujaribu ufanye kama unamtongoza. Maana shemeji, mimi nimeona picha zako kwenye simu ya rafiki yangu. Mimi nimekuelewa shemeji, naomba ya niwe na wewe, lakini naomba rafiki yangu asifanye nini? Asijue. Umeona? Tuone je, anaweza akakubali hiki kitu au atakataa. Umeona? Kama kweli mwanaume wako anakupenda, hawezi kukubali kutoka na rafiki yako hata kama amemtongoza. Uongo?
Sawa.
Ya, kwa hiyo dadangu, naomba unisaidie hicho kitu. Samahani maana ndio hii namba yake. Watu mpigie hapa. Dadangu hataki kuonekana, ndo kwanza kageukia huku jamani. Hivyo tu bwana shemeji bwana, mimi nimekuelewa, nimeona picha zako kwenye simu ya nani? Nani? Kwenye simu ya Maina, mimi nakuelewa. Hivyo kidogo tu.
Hello.
Oh,
Mambo.
wa mzima
Mzima vipi?
kaa niambie.
Safi.
Unaongea na nani bwana?
Umeongea na rafiki na Maina.
Nani?
Maina.
Rafiki wa Maila.
Maina.
Eh, niambie.
Sasa shemu, kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie.
Niambie cha shemeji yangu.
Oh, mi kwenye pitapita nilikuwa nimeshika simu ya rafiki yangu
Mm.
nikakuta picha zako.
Mm.
Sasa mi nimetokea kukupenda na sitaki rafiki yangu ajue.
We usiniambie.
Kweli.
Eti nini?
Nimetokea kukupenda.
Mnipenda mie?
Mm.
Kazi ipo.
Kwa nini sasa?
Kwa sija tu umenipenda sija.
Nimekupenda, yani mimi mwenyewe tu hii namba yenyewe nimeiba kwenye simu yake.
Unajua mimi mwenyewe nimesikia nakwambia.
Mm.
Sasa mimi mwenyewe kitambo je, sasa nakutetekea sio kwambia tu ilikuwa mtihani unajua. Yaani shoga yako ndo alikuwa kipingamizi. Kila nikitaka kukwambia shoga yako ndo anapiga baa. Mimi mwenyewe kitambo ndo shemeji, si unajua nilikuwa nakuelewa kishenzi, si unajua.
Mm, kweli.
Ah, kitambo unajua. Sema haupo naye hapo.
Sipo naye.
Eh?
Sipo naye.
Haupo naye.
Alo.
Mm.
Alo.
Subiri, subiri.
Wewe.
Ah, subiri, subiri. Nimeshakata, nimeshakata.
Mume wangu, kwani unanifanyia hivyo lakini? Kwani unanifanyia hivyo lakini? Kivi mimi nilichomkosea? Eh?
Ah, jamani hatari.
Yaani mpaka nataka kutoka na rafiki yangu? Ah, mimi siwezi bana.
Ah, sasa subiri kwanza. Sasa subiri. Subiri.
Mimi mtu anaweza akatoka na rafiki yangu, mimi siwezi.
Sasa usiende ndani, unaenda kufanya nini?
Mimi sitaki, bora nikajiue.
Njoo basi kwanza tu. Wewe. Sasa usijifungie ndani sasa. Kajifungia ndani rafiki yako wewe. Fungua bwana. Maina. Maina. Kajifungia rafiki yangu.
We Maina.
Maina.
Maina. Maina.
Maina, fungua mlango bwana.
Nenda dirishani.
Dirisha iko wapi? Ah, sasa mbona anaanza kuleta michezo hii ya kujifungia ndani tena? Ah. So dirisha gani? Ile. Ah. Sasa ndo nini sasa hivi rafiki yangu? We Maina. Maina. Bwana usifanye hivyo bwana. Sasa ufe vipi unaposema bora ufe bora bwana Maina acha hayo mambo. Hem, fungua mlango bwana, tunakuomba.
We Maina we.
Kisha anasema bora afe.
Fungua bwana, lakini mwanaume tu ndio ufanye kujiua hivyo.
Sasa Maina ujiue kitu gani bwana? Hem, fungua mlango bwana.
Maina.
Ah, sasa hamna mlango mwingine wa kuingilia huko. Maina fungua mlango.
Tena maisha yangu naomba sitaki, niacheni.
Maina, lakini wewe ulisemaje pale? Wewe ulisema pale hata kama kikuwa cha fresh au? Maina bwana fungua. Ah, usifanye hivyo bwana. Maina, Maina bwana utakuja kututia matatizoni bwana. Hebu acha hayo mambo Maina.
Sitaki, nimechoka, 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 Zompa, sitaki.
We Maina wewe.
Msamehe, msamehe Maina. Acha hizo.
Sitaki.
Sasa unalia nini lakini? Maina mwacha hayo mambo bwana. Maina fungua bwana. Njoo fungue mlango Maina. Maina eh. Maina. Maina, Maina fungua bwana.
Zompa, niacheni.
Njoo fungue.
Sitaki.
Njoo fungue, tunakuomba, tunakuomba.
Sitaki. Sitaki.
Yaani mapenzi tu. Sasa kwa sababu ya mapenzi unataka kujiua ni kweli lakini.
Sitaki, nilimpenda sana. Nilimpenda sana mume wangu ila sitaki. Niacheni, bora nife tu.
Sasa lakini wewe mwenyewe ushasema ushamwona na mambo mengi. Maina mimi nakuomba, mfungua, nakuomba. Maina eh. Sasa hamna sehemu nyingine ya kuingilia huko.
Hamna mlango mwingine.
Sasa udada bwana anazingua bwana rafiki yako. Sasa ndo nini anataka kufanya? Sasa wewe utakuja kutuletea shida uje fahimu wewe mwanangu. Dah, hii content ishakuwa ishaingia mdudu. Wewe rafiki yako ana shida gani huyo? Ana shida gani rafiki yako?
Hana shida yoyote, nyie mmeyataka. Niliwaambia hizi challenge zenu hizo. Oh, mmeitana huko, oneni sasa.
Sasa nataka mwenyewe lakini. Wewe Maina. Maina. Sama njoo tuongee basi kwanza. Fungua. Sasa tunamfanyaje sasa?
Sijui mimi hapa inakuwaje.
Sasa anaposema atakujiua, sija akajiua atakanywa hata sumu bwana, naogopa. Hamna sumu ndani.
Ndio hivyo utajua.
Hamna sumu ndani kwenu. Sija akajichoma kisu mtu uje kimasiala masiala hivi mtu anakuja kujichoma kisu kama dada wapi huko nani? Mapenzi mapenzi hivi masiala masiala. Nyumba huko mlango kule na huku kuna ukuta katikati. Hamna mlango kutoka kule kuja huku.
Mwanangu fai mtu anafanya. Hem, njoo huku kwanza mwanangu, haya matatizo ujue. Haya matatizo ujue. Da! Haya matatizo kabisa rafiki yangu. Haya. Sikia bwana, hebu angalau utakufanya vitu vya ajabu rafiki yangu. Hivyo ufe kwa sababu ya mapenzi kweli lakini.
Nyamaza bwana.
Nyamaza bwana, vitu vingine vitu vidogo tu. Nyamaza. Unajua umenitisha sana. Yaani umeniogopesha wewe mdada. Unasema eti mimi najiua, yaani ujiue kwa sababu ya mapenzi kweli?
Nampenda Zompa, nampenda ila nampenda sana Zompa, nampenda miezi 6 kwenye mahusiano.
Hata kama mwanzo kwa wamekadi miaka miwili lakini wanakuja wanaachana kwa sababu eti miezi 6 tu. Rose mwe, wewe si mdogo wako?
Mm.
Mwelekeze bwana mdogo wako. Sasa vitu kama hivi vitu vya ajabu anataka kufanya hapa. Umeona? Sasa anazungumza vitu vya ajabu, anazungumza masuala ya kujiua rafiki yangu. Ndio nini sasa?
Nyamaza bwana.
Sasa mwisho wa siku atakuja kutema tatizo, tatizo je kuonekana limeanzia kwangu mimi itakuwa shida. Umeona? Ndio nilikuuliza ukigundua kweli anakuchiti inakuaje? Unaniambia fresh. Sasa dakika mwisho wewe umegeuka tu.
Hapana.
Ah, mdogo wako ana shida gani kwani?
Alimpenda sio na shida mapenzi. Ni mapenzi ni
Nyamaza bwana, nyamaza. Hiki ni kitu kidogo. Nyamaza, yani wanaume ndio jinsi.
Hapana, siwezi.
Mapenzi ndivyo yalivyo yani dadangu. Sawa?
Siwezi. Nampenda sana.
Sawa, ndio mimi najua kwamba ulimpenda amekuumiza, lakini naomba, nakuomba nisamee. Tunasema Mungu atakupa riziki yako. Sawa? Wasikia mwanangu. Hem, kata kwanza video mtujue tunafanya. Kata mwanangu.